Yaani kama ni serikali, kama ni kiongozi yoyote, unashughulika na watu wa Mungu, unashughulika na makanisa, unashughulika na misikiti, unashughulika na watu wanaomwabudu Mungu, hicho kwa kweli kitasababisha majanga katika nchi. Yaani bora tushughulikage na majambazi huko. Serikali shughulikeni na majambazi, serikali shughulikeni na wezi, msishughulike na misikiti, msishughulike na makanisa. Serikali ikianza kushughulika na makanisa, ndo tutaanza kukumbwa na mafuriko kama haya. Haleluya, haleluya. Nimekuja tena leo, ni tarehe 12 ya mwezi wa 11 2023. Ni siku ambayo kuna mafuriko yametokea hapo Dar. Hayo mafuriko, nyumba nyingi zimefurikishwa maji. Yaani hali ni mbaya kwa kweli, madaraja yanafurika kama unavyoona. Hali ni mbaya, watu wanakusanyika wanashangaa. Hicho sio kitu kigeni, na sisi kama watumishi wa Mungu tupo katika nchi kutoa taarifa mapema kabisa. Naongea haya ni kwa sababu ni wiki 4 zimepita, kuna klipu nilitoa. Klipu ile inasema mafuriko yanakuja Tanzania. Yaani kwenye chaneli hii andika tu Eliudi Msyani, mafuriko yanakuja Tanzania, utaona ni klipu ambayo nimeongea wiki 4 zilizopita. Na niliongea kwamba sababu itakayosababisha mafuriko kuipiga nchi ya Tanzania ni kwa sababu serikali ya Tanzania inawafunga watumishi wa Mungu bila kosa. Yaani makanisa yanasumbuka, kusajili kanisa ni changamoto sana. Kuhubiri injili yaani mpaka mavibali vibali. Yaani utafikiri kuhubiri injili ni wizi, utafikiri kuhubiri injili ni kuuza dawa za kulevya. Leo hii ukiangalia kuna mchungaji mmoja ambaye ndo mchungaji wangu mimi, anaitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Yaani huyo mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni mtu ambaye Tanzania nzima, dunia nzima inamheshimu sana, inampenda sana, inamuelewa sana. Katika moja wa wachungaji ambao dunia inaamini kama hawa ndo wachungaji pekee ni wachungaji wa kweli, ndio huyu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kwa sababu yeye sio tapeli, haibii watu. Ukiangalia huyo mchungaji anasaidia wavuta madawa ya kulevya, watumia madawa ya kulevya wanabadilika, wavuta bangi wanabadilika. Ukiangalia watu wengine wanakuja hapa kanisani hawana mitaji, anawapa mitaji. Wengine wanakuja hapa kanisani hawana pa kulala, anawapa nyumba wanaishi bure mpaka watakapokuwa na uwezo wa kujitegemea. Ukiangalia watu wengi wamesaidiwa na huyu mchungaji. Watu walikuja, wengine wagonjwa wamepona. Mimi ninayeongea, mimi unanisikia, mimi hapa ninaonekana, mimi nilifika kwa huyu mchungaji nikiwa sielewi chochote, naumwa miguu kuwaka moto. Nilipofika tu hapa kanisani nilipona. Nilipona mpaka leo ni miaka 7 sasa tangu nimepona miguu kuwaka moto. Ni miaka 7 sijawahi umwa tena. Kwa mpaka leo nimeokoka. Huyo mchungaji amekuwa mwema, hata injili yake ukisikiliza ni wazi kabisa huyo mchungaji hataki uhuni, na yeye mwenyewe pia sio muhuni kabisa. Sasa huyo mchungaji ndo serikali imemwandama ikamfungulia makesi kwamba eti hajasajili kanisa. Ukiangalia kanisa lenyewe sio kwamba labda eti sisi labda ni wahuni. Kanisa lenyewe alifuata utaratibu wote wa usajili, kuanzia wilayani alienda kutoa taarifa, wizarani kule Dodoma alienda, na manakala yao anayo. Walimkatalia kusajili na wakampa barua kwamba tumekukatalia. Ile barua ilimkatalia usajili, lakini haikuweka wazi tumekukatalia kwa kosa gani. Kosa gani Mbarikiwa alifanya mpaka mshindwe kumsajili? Sasa kosa ndilo ambalo lingemfanya pengine mchungaji aweze kujua nini afanye ili arekebishe ili aweze kupata usajili. Sasa kwa sababu hawakuweka wazi kosa, na sisi kama Watanzania lazima tujiulize mengi. Kwa kupitia hayo nikawa nimeongea kwamba hii Tanzania itakumbwa na mafuriko, hii Tanzania itakumbwa na majanga kwa sababu ya kuwafunga watumishi wa Mungu ambao hawana makosa. Serikali ya Tanzania, mimi naionya, hayo mafuriko yaliyotokea hapo Dar ni mwanzo tu, mabaya yanakuja Tanzania. Hii nchi ya Tanzania itashuhudia makubwa na mabaya kuliko haya yaliyotokea. Yaani hii Tanzania itapigwa na Mungu, kwa sababu kuwafunga watumishi wa Mungu wasio na makosa, tunajitakia mabaya katika nchi.
Yaani kama ni serikali, kama ni kiongozi yoyote, unashughulika na watu wa Mungu, unashughulika na makanisa, unashughulika na misikiti, unashughulika na watu wanaomwabudu Mungu, hicho kwa kweli kitasababisha majanga katika nchi. Yaani bora tushughulikage na majambazi huko. Serikali shughulikeni na majambazi, serikali shughulikeni na wezi, msishughulike na misikiti, msishughulike na makanisa. Serikali ikianza kushughulika na makanisa, ndo tutaanza kukumbwa na mafuriko kama haya. Haya mafuriko ni kweli hayawadhuru ninyi viongozi kule juu, yanawadhuru wananchi ambao kwa kweli hawana tatizo. Sasa Mungu anaipiga nchi, anawapiga wananchi ambao hawana tatizo, ila mwenye kosa ni viongozi. Viongozi ndio wenye makosa. Mimi nionye tu serikali ya Tanzania imwachie huru Mbarikiwa. Majanga yanakuja, mafuriko yanakuja, kuwatesa wacha Mungu namna hii, kuwatesa wanaoabudu Mungu namna hii. Ukiangalia kama hapa kanisani kwa Mwakipesile, walikuja polisi, walikuja na kalandinga, wakatuzoa hapa eti tu kwa sababu tuko tunaendelea kusali bila kosa lolote. Wakatuzoa, wakatubeba, wakatupeleka kituoni, tukatoa maelezo, wakaanza kutupa kwamba kesho mje, kesho mje, kesho, kesho mje. Ukiangalia watu tunaoabudu Mungu tunavyosumbuliwa, mtu wa Mungu, Mungu anapoitazama nchi ya Tanzania anasema hii nchi ya Tanzania ataipiga. Neno la Bwana linasema hii nchi ya Tanzania itazidi kupigwa kwa kadri ambavyo wacha Mungu atakavyozidi kusumbuliwa, kwa kadri ambavyo makanisa yatakavyozidi kuteswa, kwa kadri ambavyo usajili wa makanisa utakuwa mgumu, kwa kadri ambavyo wachungaji watazidi kufungwa. Ukiangalia kuna huyu mchungaji anajiita mchungaji mwana mapinduzi, kila siku anaongea kwamba mkiona mimi nimekufa mjue ni serikali hii imeniua. Ukiangalia huyu Askofu Mwamakula naye anajaribu kuongea kwamba mimi nikipotezwa mjue ni serikali hii imenipoteza. Yaani wacha Mungu tunaishi kwa shida sana. Sasa hii dhiki ya makanisa, hii dhiki ya wacha Mungu ndiyo inayosababisha haya mafuriko. Haya mafuriko niliongea wiki 4 zilizopita, nikasema nchi ya Tanzania inakwenda kukumbwa na mafuriko. Mafuriko yanakuja Tanzania, vita inakuja Tanzania, majanga yanakuja Tanzania kwa sababu ya kuwatesa wacha Mungu. Yaani unapomtesa mcha Mungu, jiandae kukumbwa na magonjwa, jiandae kukumbwa na milipuko, jiandae kukumbwa na majanga ya kutisha. Mara mwisho niseme kwamba ni kweli mnaweza mkasikia klipu hii serikali ya Tanzania na mkaniataki. Niatakini tu kwa lolote, ila nasema ukweli kwamba kadri mtakavyozidi kututesa ndivyo hii nchi ya Tanzania itakavyozidi kukumbwa na majanga mabaya, itakavyozidi kukumbwa na mafuriko mabaya. Kadri ambavyo mtazidi kutufunga ndivyo hii nchi itakuja ikumbwe na mvua kali, itakuja ikumbwe na matetemeko makali, matetemeko makubwa ataipiga hii nchi. Hata nyie viongozi mtakimbilia Ulaya, mkikimbilia huko huko mtakutana na vita ya pili, vita ya tatu ya dunia. We nyie viongozi si mnajifanya wajanja? Hata ujanja wenu na nyie una kikomo. Ni kweli unasema mafuriko yakitokea Tanzania, takimbilia Ulaya kwenye hoteli yangu, takimbilia South Africa kwenye nyumba yangu, takimbilia nchi za nje kwenye nyumba yangu. Niseme tu, ukikimbia mafuriko Tanzania, vita ya tatu ya dunia inakuja. Hii vita inakuja kwa sababu huu ni mwisho wa dunia. Huu mwisho wa dunia hakutakuwa na kwa kukimbilia. Kwa kukimbilia ni kwa Mungu tu. Utakimbilia Ulaya huko, vita nyuklia zinakuja. Utakimbia mafuriko, nyuklia zinakuja. Mtu wa Mungu, niseme tu, heri serikali ya Tanzania iwaachie wacha Mungu waendelee kumwabudu Mungu. Serikali ya Tanzania imwachie mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ili tuepuke haya mafuriko. Serikali imwachie Mbarikiwa Mwakipesile ili tuepuke majanga katika nchi ya Tanzania. Niseme tu, majanga mengine yanakuja. Kama wacha Mungu taendelea kuishi hivi kwa mashaka katika nchi yetu, basi majanga yanakuja kuipiga hii nchi, nanyi viongozi hamtakimbia.
Mnaojifanya ndo serikali, hamtakimbia, hamtakimbia. Utakimbilia wapi vita ya tatu ya dunia? Ukisikia nyuklia ikipigwa hapa, hakuna zao litakalostawi, hakuna kiumbe kitakachopona, hakuna ardhi itakayolimwa tena. Nyuklia, vita ya tatu ya dunia itahusisha nyuklia, kwa kuwa ni mwisho wa dunia. Kwa hiyo mimi naionya tu na kuiambia serikali, serikali ibadilike, imgeukie Mungu, iwaachie watu wacha Mungu. Serikali mwachie Mbarikiwa Mwakipesile, serikali iache makanisa huru yaendelee kuabudu. Serikali waache wacha Mungu ili tuepuke majanga haya yanayokuja. Na niseme haya mafuriko yaliyotokea hapa Dar ndio mwanzo tu wa utungu, ndio mwanzo unabii, lakini mabaya zaidi yanakuja. Kama hii serikali itazidi kuziba masikio, kama hii serikali itazidi kuwatesa wacha Mungu, kama hii serikali itakavyozidi kuwa na roho mbaya, ndivyo ambavyo hii dunia inaenda kuzama. Dunia yote inaenda kuzama. Hii dunia yote inazama. Wewe kiongozi, wewe unayejifanya mbabe, hautakimbilia kokote, na wewe hauna ujanja, hautakuwa na ujanja, hautakuwa na ujanja. Kimbilia kwa Yesu tu, acha mabaya, mrudie Mungu wako ili tuepuke haya majanga yanayokuja, kwa kuwa mwisho wa kila chenye mwili umekaribia. Mwisho wa kila chenye mwili umekaribia. Hata wewe una mwisho, una mwisho tu, una mwisho. Mwisho wa kila chenye mwili umefika. Amen.